Nzuri sayari dunia ilipoumbwa na Mungu, maisha mazuri mno, Adamu na Hawa Edeni, mito mitulivu hupendeza, Mungu alishuka Edeni, simba dubu na wengine walicheza na wanadamu. Adamu Hawa wakila matunda ya mti wa uzima, ndipo dhambi ilikuja kwa sababu ya kutotii. Ilikuwa nzuri sayari dunia ilipoumbwa na Mungu, maisha mazuri mno, Adamu na Hawa Edeni, mito mitulivu hupendeza, Mungu alishuka Edeni, simba dubu na wengine walicheza na wanadamu. Adamu Hawa wakila matunda ya mti wa uzima, ndipo dhambi ilikuja kwa sababu ya kutotii. Edeni kukawa huzuni, utukufu ukatoweka, hofu mashaka vikatawala. Adamu na Hawa wajificha, wakatambua kwamba wako uchi, ndipo wakafukuzwa Edeni. Mungu ni pendo, mwingi wa fadhili, akawahurumia. Bwana Mungu atairejesha Edeni tena kwa uzuri wake katika paradiso mpya tuishaposhinda dhambi. Edeni kukawa huzuni, utukufu ukatoweka, hofu mashaka vikatawala. Adamu na Hawa wajificha, wakatambua kwamba wako uchi, ndipo wakafukuzwa Edeni. Mungu ni pendo, mwingi wa fadhili, akawahurumia. Bwana Mungu atairejesha Edeni tena kwa uzuri wake katika paradiso mpya tuishaposhinda dhambi. Baada ya dhambi laana ikaja usoni pa ulimwengu, vifo, maasi, dhuluma, chuki, vita na vilio. Walidanganywa naye adui kwamba watapokula tunda watakuwa kama Mungu. Kumbe basi wameporomoka. Tazama dunia yaomboleza sababu ya uovu, viumbe vinaugua, dhambi ya huleta mauti. Baada ya dhambi laana ikaja usoni pa ulimwengu, vifo, maasi, dhuluma, chuki, vita na vilio. Walidanganywa naye adui kwamba watapokula tunda watakuwa kama Mungu. Kumbe basi wameporomoka. Tazama dunia yaomboleza sababu ya uovu, viumbe vinaugua, dhambi ya huleta mauti. Edeni kukawa huzuni, utukufu ukatoweka, hofu mashaka vikatawala. Adamu na Hawa wajificha, wakatambua kwamba wako uchi, ndipo wakafukuzwa Edeni. Mungu ni pendo, mwingi wa fadhili, akawahurumia. Bwana Mungu atairejesha Edeni tena kwa uzuri wake katika paradiso mpya tuishaposhinda dhambi. Edeni kukawa huzuni, utukufu ukatoweka, hofu mashaka vikatawala. Adamu na Hawa wajificha.
Wakatambua kwamba wako uchi, ndipo wakafukuzwa Edeni. Mungu ni pendo, mwingi wa fadhili, akawahurumia. Bwana Mungu atairejesha Edeni tena kwa uzuri wake katika paradiso mpya tuishaposhinda dhambi. Edeni kukawa huzuni, utukufu ukatoweka, hofu, mashaka vikatawala. Adamu na Hawa wajificha, wakatambua kwamba wako uchi, ndipo wakafukuzwa Edeni. Mungu ni pendo, mwingi wa fadhili, akawahurumia. Bwana Mungu atairejesha Edeni tena kwa uzuri wake katika paradiso mpya tuishaposhinda dhambi.